Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini u mzima. Mimi pia ni mzima wa afya, na leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea sheria 17 za uwanjani za mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira kama mchezo mingine unahitaji sheria ambazo zitaisaidia mchezo huo kukamilika kiufasaha. Sheria za mpira ni kama ifuatavyo. Sheria ya kwanza, uwanja wa mchezo. Sheria hii huamua ukubwa na alama za uwanja wa mpira. Uwanja unajumuisha nyasi bandia au nyasi asilia. Uwanja umegawanywa katika nusu mbili sawa na mstari sambamba. Mstari huu huashiria katikati ya uwanja na umezungukwa na mduara wa mita 9.15. Uwanja lazima uwe na urefu wa mita 90 hadi 120 na lazima uwe na upana wa mita 45 hadi 90. Sheria namba 2, mpira. Sheria hii inabainisha sura, saizi na muundo wa mpira. Sheria inasema kwamba kipenyo cha kawaida cha mpira wa saizi namba 5 lazima uwe sentimita 22 na mzunguko wa sentimita 68 hadi 70. Mpira wa soka lazima uwe na uzito kati ya gramu 410 hadi gramu 450. Sheria namba 3, wachezaji. Wachezaji wanatakiwa kuwa 11 kwa kila timu. Kati ya 11 lazima mmoja awe kipa. Timu lazima iwe na angalau wachezaji 7 ili ihesabiwe kuwa imekamilika. Wachezaji wanapaswa kupiga mpira kwa miguu yao, kichwa, bega na kadhalika. Hakuna mchezaji anayeruhusiwa kutumia mkono au mikono yake kugusa mpira isipokuwa walinda milango. Sheria namba 4, vifaa vya wachezaji. Kila mchezaji lazima avae fulana, bukta, soksi, viatu na kilinda ugoko kulingana na sheria. Wanaweza pia kuchagua kuvaa kofia ingawa sio lazima. Wachezaji hawaruhusiwi kutumia au kuvaa kifaa chochote ambacho kinaweza kuwadhuru wao au wengine kama pete, mkufu au hereni. Mlinda mlango lazima avae tofauti na wachezaji wengine na waamuzi wa mechi. Sheria namba 5, mwamuzi. Mwamuzi ni afisa anayesimamia mchezo. Wana usemi wa mwisho katika mambo yote pamoja na mabishano ya wachezaji. Waamuzi ana uwezo wa kuadhibu mchezaji, kusimamisha mechi endapo itatokea faulo, na wana wajibu wa jumla wa kusimamia mchezo ili uende bila shida. Sheria namba 6, waamuzi wasaidizi. Waamuzi wasaidizi humsaidia mwamuzi katika kudumisha uzuri wa mchezo. Waamuzi wasaidizi wamewekwa kila upande wa uwanja na wana mamlaka ya kuingia kati kama tukio la kosa limetokea. Sheria namba 7, muda wa mechi. Muda wa mchezo katika mechi ya kawaida ya kandanda ni dakika 90 ambayo imegawanywa katika nusu mbili za dakika 45 kila kipindi. Katika nusu mbili kuna mapumziko ya dakika 15. Hitimisho la mpira huonyeshwa kwa neno FT, yani full time. Mwamuzi anaweza kuongeza dakika za nyongeza za kufidia mpira ulipokuwa umesimama wakati wa mechi. Sheria namba 8, kuanza na kuanzisha upya mchezo. Kila mchezo wa soka huanza na kurusha sarafu. Manahodha wa timu mbili wanakutana katikati ya uwanja na waamuzi wa mechi. Nahodha wa timu inayopatia katika urushaji wa sarafu anachagua upande gani wa kufunga katika kipindi cha kwanza, wakati timu iliyokosea katika urushaji wa sarafu itaanzisha mchezo. Timu hubadili upande wakati wa kipindi cha pili na upande uliopatia urushaji wa sarafu huanza mpira. Na pia kila goli litakapofungwa, timu iliyofungwa goli huanzisha mpira. Sheria namba 9, mpira ndani ya mchezo na nje ya mchezo. Wakati wa mchezo wa soka, mpira unaweza kuwa mchezoni au nje ya mchezo. Mpira unasemekana kuwa mchezoni kuanzia mwanzo wa kila kipindi hadi kukamilika kwa kila kipindi utakapokuwa ndani ya vipimo vya uwanja. Mara chache mpira huwa nje ya mchezo ambapo mpira hutoka nje ya uwanja au mwamuzi kusimamisha mchezo. Sheria namba 10, kuamua matokeo ya mechi. Kusudi la soka au soka ni kufunga mabao kwa kushuti au kupitisha mpira upande wa pili wa mstari wa goli. Goli linasemekana kufungwa iwapo mpira utavuka mstari wa goli kati ya nguzo za goli, mradi tu hakuna kosa lolote lililofanywa na wafungaji kabla ya kufunga.
Timu itakayofunga magoli mengi ndiyo watakuwa washindi. Sheria namba 11, kuotea. Ikiwa viungo vya mwili wa mchezaji viko kwenye nusu ya uwanja wa timu nyingine na karibu na mstari wa goli kuliko mpira na mlinzi wa timu pinzani, basi mchezaji huyo inasemekana yupo katika nafasi ya kuotea. Kuwa katika nafasi ya kuotea si kosa, lakini mchezaji aliye katika nafasi hiyo anatumia fursa hiyo kama faida kwa timu yao. Hivyo mchezaji huyo atakuwa ameotea na timu pinzani itapata faida ya kupiga mpira kuelekea kwenye timu mchezaji aliyeotea. Sheria namba 12, makosa ya utovu wa nidhamu. Faulo hufanywa wakati mchezaji anapokwenda kinyume na kanuni za mchezo na hatimaye kuzuia mchezo kuchezwa. Timu pinzani ya mchezaji aliyefanya madhambi hupewa pigo la adhabu, yaani free kick, kama adhabu kwa waliofanya faulo. Kitendo chochote cha mchezaji ambacho refa ataamua kinahitaji hatua ya kinidhamu kinachukuliwa kuwa madhambi. Mchezaji atakayefanya hivi atapokea onyo au atatolewa nje ya uwanja. Mchezaji atakayetolewa nje ya uwanja kwa adhabu hawezi kubadilishwa. Sheria namba 13, pigo huru, yaani free kick. Hizi zimegawanyika katika vikundi viwili: pigo huru lisilo la moja kwa moja na pigo huru la moja kwa moja. Pigo huru lisilo kwa moja kwa moja mara nyingi hujulikana kama fair play. Hizi hutolewa kwa upande mwingine baada ya mpira kusimama au kwa sababu ambazo hazihusishi faulu. Hii haiwezi kusababisha bao la kufungwa moja kwa moja. Pigo huru la moja kwa moja. Hili hupewa timu ambayo imefanyiwa madhambi na pigo hili linaweza kufungwa moja kwa moja. Sheria namba 14, mkwaju wa penati. Mikwaju ya penati hutolewa kwa timu ambayo ilifanyiwa madhambi baada ya faulo ambayo kwa kawaida husababisha mpira wa adhabu wa moja kwa moja, lakini hutokea ndani ya eneo la hatari la mpinzani wake. Sheria ya 15, mpira wa kurusha. Mpira wa kurusha hutolewa baada ya mpira kutoka nje ya uwanja. Wapinzani wa mchezaji ambaye mara ya mwisho aligusa mpira kabla ya kutoka nje hupokea mpira na kurusha kwa mwenzake. Mpira hurushwa kwa mikono miwili na miguu yote ikiwa imekanyaga chini. Sheria namba 16, goal kick. Hizi hutolewa wakati mpira mzima unavuka mstari wa goli, iwe chini au angani, baada ya kuguswa kwa mara ya mwisho na mchezaji wa timu iliyokuwa inashambulia na kama bao halijafungwa. Mpira huu hupewa kipa kama goal kick. Sheria namba 17, mpira wa kona. Pigo la kona hutolewa pale mpira mzima unapovuka mstari wa goli, iwe ardhini au angani, ukiwa umemgusa beki wa timu shambuliwa mara ya mwisho, lakini hakuna bao lililofungwa. Na hizo ndizo sheria 17 za mchezo wa mpira kwa ufupi. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama ya kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali. Asante sana.